Number 4, train your appetite. Ifundishe njaa yako, fundisha kiu yako. Watu wananaswa na kiu zao wenyewe, wananaswa na tamaa zao wenyewe, hasa sisi vijana. Kama ukishindwa kujifundisha tamaa zako, utanaswa nazo hizo. Hauwezi kutimiza ndoto zile kubwa. Unasema nazungumza kitu gani? Kuna vijana mimi ninawafahamu ambao miaka yao ilikuwa 17, 18, 19. Wamechukuliwa, wamepelekwa utumwani, wakina Daniel, Shadrach, Abednego. Wamechukuliwa, wamepelekwa katika kasri la Nebukadreza. Walikuwa wamezifundisha njaa zao. Wanasema sisi usitupe mapochopocho manjari yanayotoka katika meza ya mfalme. Tafadhali sisi utupatie mtama na maji na mboga za majani. Utujaribu kwa siku 10. Utuone kama ni dhaifu. Wanamweleza Ashpenazi. Ashpenazi anawaambia, ninyi vijana mnalitaka jambo la hatari. Mfalme akijua atakata kichwa changu mimi. Anasema usiwe na shaka Ashpenazi. Sisi tujaribu kwa siku 10. Si tupe mtama tu, tupe maji tu. Wachana na pizza, wachana na baga, wachana na chips mayai. Sisi tupe mgagani tu na maji kiasi. Utujaribu kwa siku 10. Wanajua kuziweka chini njaa zao ndio waweze kufanikiwa. Sasa mwenzangu na mie, we ni mtu wa kuparamia. Kialikwa kidogo, chips zinakuondoa katika reli. Ama umeoneshwa iPhone hivi namna hii, unasahau ndoto, unakimbilia simu. Na una ndoto kubwa unasahau kwa sababu ya njaa. Kuna mtu fulani alikuwa na haki yake, anaitwa Esau. Haki yake kubwa, mzaliwa wa kwanza. Lakini tumbo limemuuma njaa. Unajua njaa si mchezo bwana. Hakuifundisha njaa yake. Ameumwa njaa, mtu yule alikuwa nyikani, afa kurudi nyumbani, udenda unamtoka hivi. Anataka chakula, taka sana chakula. Pale ndio unapowezwa. Wakati hujajua kuishughulikia njaa yako, unawezwa pale. Anaenda kwa mdogo wake, anasema, mimi nina njaa. Mdogo wake anamwambia, una nini baba? Sikupi chakula changu bure bure tu. Bwerere hapana. Wewe una nini bwana? Mimi sina kitu bwana. Una kitu namna gani? Mimi ninajua una kitu. Kwa sababu mdogo wake Yakobo ni visionary. Anamwambia, nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Mkataba huu hapa tuingie. Mimi ninakupatia, unakula mpaka unashiba. Kama ni supu nakupa supu. Mkataba huu hapa ingia. Nikikupa supu na nipa hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Sema kwanza mimi umri umeshaenda, haki itakusaidia nini? Akaingia saini. Akapewa bakuli la supu. Akalinywa, haki kaondoka. Hivi hivi katika mchezo, lakini unaweza bakuli moja tu likakuondoa katika reli kabisa, ukapoteza vitu vya thamani. Train your appetite. Njaa zako za kuona, njaa zako za kuhisi, njaa zako za kusikia, njaa zako za kugusa, za kulamba, zishughulikie hizo. Ama ukisipoangalia kule unakokwenda, kitu kidogo tu kitakutoa katika reli. Nyie mjaona watu wanapoteza nafasi kubwa katika serikali kwa sababu ya kitu kidogo tu hivi. Kitu kidogo wameshindwa kujizuia, wamekwenda na maji. Train your appetite if you want really to fulfill your vision.